Zamaradi, kwanza napenda kukupa hongera sana kwa sababu ni kitu kikubwa, na ukiangalia ni mwanamke ambaye umepambana kwa kweli kwa muda mrefu mpaka umeweza kutoa kitu kama hichi Zamaradi TV. Mimi kwanza nakupongeza.
Asante sana.
Lakini la pili, watu walikuwa wanategemea sasa leo pia ungewatambulisha wale watu ambao watasimama kwenye Zamaradi TV. Na mara nyingi hapa sasa, unajua sasa hivi huyu kaenda kule, yule kaenda kule, hasa watu wameshaanza kunong'ona hapa labda au Salum Kikeke anakuja Zamaradi TV. Kwa hiyo tutarajie lini ungeweza kuwatambulisha watu ambao watasimama kwenye Zamaradi TV, kwa sababu mainstream inahitaji vile vitu vya kila siku.
Kama ambavyo nimesema, utambulisho rasmi utaanza baada ya wiki 2 Mungu akipenda. Lakini mimi naamini entertainment ina vipaji vingi sana na sio hawa ambao tunawaona everyday. Hizi ni fujo tu ambazo zipo, lakini naamini kuna vipaji vingi vipya ambavyo vipo na havijawahi kupata nafasi popote pale. So kwa kuamini uwezo wao, tutakuwa na watu ambao wengine wapya kabisa ambao hawajawahi kuonekana, lakini ni watu ambao watapokelewa, kwa sababu hata hawa ambao tunawaona ni manguli walianza na upya kwanza. Kwa hiyo ni kuamini tu kile kitu kwamba huyu ana kitu na anaweza kufika mbali. Wengine tulianza kuaminiwa tukiwa hatujafanya chochote, hatujatangaza popote, lakini leo ni Zamaradi Mketema. Kwa nini Zamaradi Mketema? Ni kazi ndio inatufikisha tulipo. Kwa hiyo tunaamini kwenye kazi, tunaamini kwenye kile kitu, content na vitu vya namna hiyo. Yeah.
Sawa, hongera sana dada yangu Zamaradi.
Shukrani.
Na swali moja tu kwako. Kuna tendency ambayo ipo kwenye media TVs nyingine ambayo inapigiwa sana kelele na wasanii kuhusiana na kucheza kazi zao. This time around Zamaradi TV imeingia mainstream. Tutegemee kwamba unaenda kutatua hiyo changamoto ambayo imekuwa ikipigiwa kelele sana na wasanii.
Siwezi kuongea hilo kwa sasa. Na sawa.
Sawa.
Niko pale nadhani sauti itapiga. Kwa majina naitwa Desmond kutokea HBTV ni online ambayo wewe umeamua kuondoka kwenye level ambayo sisi tunafanya online kwenye TV. Swali langu la kwanza ni tutakutana wapi? Ni pale ambapo tulizoea kuwaona mwanzoni ama kutakuwa na headquarters zingine? Ni swali langu la kwanza. Lakini pia swali langu la pili,
Samahani, sijasikia vizuri swali la kwanza.
swali langu la kwanza ni location. Location yako iko wapi?
Okay.
Headquarters zenu ziko sehemu gani?
Iko pale pale ambapo tulizindua online TV. Kwa hiyo ni sehemu ile ile, yani the same place. Zamaradi TV ilipokuwa tangu mwanzo miaka kadhaa iliyopita, ndio tupo pale pale mpaka leo.
Okay, sawa. Pengine nitamani kufahamu kwa vijana ambao ni wapambanaji wanatamani kuwa sehemu ya Zamaradi TV, kuna utaratibu gani ambao mtauweka kwenye watu kuja kufanya kazi?
Oh, sorry.
Kwa vijana wapambanaji ambao tunaangalia opportunities na kwamba tunajitokeza na ambao wameshaona pia opportunity kupitia Emails ambayo umeianzisha, ni utaratibu gani ambao unao kwa watu ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe?
Uwanja uko wazi, talent zaidi, uwezo wa mtu zaidi, juhudi zaidi, so milango iko wazi. Yeah.
Neno lako kwa sisi online TVs ambao tunatamani pia unaweza kutuambia nini vijana ambao
Nipongeze tu online TV imekuwa ni sehemu kubwa ambayo inasaidia kusambaza habari kwa haraka kiukweli, na ni uwanja ambao ni mzuri ambao vitu hivi vina complementiana. Kwa hiyo online TV bado inaendelea kuhitajika kwa namna kubwa sana kuweza kufikia watu wengi na hasa vijana, lakini pia natamani sana anyways, ili nisiliongee linaweza lika sound sensitive, lakini content wise kuna namna kidogo tunajali sana zile trend za muda huo, na tunajikuta tunafanya hata kwa kutoa airtime kwa kitu ambacho labda hakistahili kutolewa airtime, na ni vitu vile vile. Kwa hiyo tukiacha hiyo, online TV is the best platform naweza nikasema, na ndio zimetukuza sisi mpaka leo hii tumeamua kupiga hatua nyingine.
Sawa, mimi naitwa Mohamed kutoka Bongo 24. Kwanza nikupongeze dada yangu Zamaradi kwa sababu sasa hivi tuna msemo vijana tunaozungumza, wanawake mmejipata, kwa sababu tangu rais na mwanamke, basi mambo mengi yameamka sana kwa wanawake kujitahidi kufanya vitu vikubwa kama hivi. Swali langu pia ligusia hapo hapo kwa wanawake. Siku hizi tuna system tunazungumzia mambo ya gender balance. Wanawake pia mmekuwa mkitaka 50-50 kama vile ambavyo wanaume watakuwa wanapata. Zamaradi, tunajua bosi mkuu ni wewe wa kike, pengine tutegemee kuona Zamaradi itabase sana na wanawake kama ambavyo mhusika ni wa kike, au tutakuwa tunachangamka kama vile ambavyo kazi zote tunahitaji umoja. Hilo la kwanza. Lakini swala la pili, entertainment ina vipengele vingi zaidi. Umezungumza entertainment na lifestyle, lakini mara nyingi zaidi tumekuwa kama sisi online tunakutana hizi changamoto za baadhi ya wasanii tu, so Bongo Flavors, sometimes hata Bongo Movies, hususan ni masuala ya kazi zao, wanahitaji big supportive kutoka kwetu sisi. Pengine kwa sababu tunaona tupo kuna Bongo Movies hapo hapo, utupe maua yetu kama media kwao, nao kuna respect, watuheshimishe kwenye masuala ya media. Hivyo tu.
Asante. Nikianza na la kwanza la gender. Mimi naheshimu masuala ya gender, lakini kuna muda nahisi yanarudishaga nyuma. So sipendagi nafasi zitolewe based on gender, ila based on kazi mtu ambaye anaifanya na uwezo wa kudeliver. Na ndio maana nakumbuka niliwahi kuwa kwenye kamati fulani ya tuzo nadhani, lakini wakawa wameweka kipengele category kwamba mfano director wa kike, best director wa kike na best director wa kiume. Nilikuwa against kidogo, kwa sababu hii inamfanya hata huyu mwanamke, kwa sababu mpaka hapo umempa udhaifu fulani. Kwa nini tusiweke best director ili huyu mwanamke aingie kwenye dunia ya hao wanaume na waweze kupambana na apatikane ambaye ni the best kwa kazi, sio kwa gender yake. So mimi nadhani swala la gender sisemi sitalizingatia au nitalizingatia, lakini kipaji, talanta, uwezo, nguvu, chapakazi, hilo ndio swala la kwanza kuliko gender, kwa sababu okay fine, mwanaume anajua mwanamke hajiwezi. Huwezi ukasema utamchukua mwanamke kwa sababu yeye hajiwezi, ni mwanamke, you understand? Lakini mwanamke anayefanya pia ukimuona unamchukua. So ni swala la uwezo zaidi.